Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimesema kitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kubuni teknolojia za kisasa za kilimo ambazo zitasaidia kukuza sekta ya kilimo nchini na kuongeza tija ya uzalishaji kwa wakulima.
Tumekuja na tafiti mbalimbali na miradi mbalimbali ambayo inahusiana na kilimo. Tunayo utafiti ambao unamsaidia mkulima kujua wakati gani ambapo asali imekomaa na ndio aende akavune, lakini ni wa kidigitali. Kwa hiyo unaweza kukupa taarifa kwa njia ya simu hata mkulima akiwa mbali. Sasa ile simu inampa taarifa kwamba sasa hivi asali yako imekomaa kwa ajili ya kuvunwa. Lakini pia tuna mtambo wa kuweza kukausha mazao kwa kutumia nishati ya jua. Lakini pia tuna mtambo wa umwagiliaji pale kwa kutumia pampu ambayo inatumia umeme kidogo. Tuna mradi wa samaki, ufugaji wa samaki, ambapo pia tunawaelimisha wakulima vyakula mbalimbali ambavyo samaki anaweza kulishwa ili aweze kukua katika njia iliyo bora.
Samaki huyu anahitaji maji ya circulate kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo atakuwa amesakuleti maji akitumia mtambo wetu na umeme kidogo. Kwa hiyo itampa unafuu. Pia akiwa ana kilimo cha drip irrigation kwenye greenhouse, hiyo itamwezesha kwamba greenhouse inahitaji maji kidogo kidogo kwa wakati kulingana na ule mmea. Akiwa na hii mekanizmu yetu ya kucontrol matumizi ya umeme, atapata maji kwa kiwango anachokitaka.
Wanachopambana nacho ni hiyo teknolojia ya kujua asali imeiva wakati gani. Kwa hiyo watafiti wengi ambao wanahusika na haya masuala ya nyuki wanapambana sana kuwa na teknolojia ya kujua wakati ambapo asali imeiva. Kwa hiyo mimi nilivyoona kwamba ni harakati ambayo kiulimwengu inapiganiwa, na mimi ndio nikaja na hiyo taratibu au tuseme na hiyo solution ya design kama hiyo.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.